Mbinu. Sema amen. Kila mtu ana nini? Anayo mbinu. Tena kusema uongo wala hakuna gharama, ni bure. Kusema ukweli ndio gharama, au mnasemaje? Kusema ukweli ndio gharama, kwa sababu ukitaka kusema ukweli uwe tayari kuaibika, uwe tayari kuitetea kweli, hata kama ni aibu, hata kama watu hatakuelewa, lakini ukisimamia kweli mwisho itajitetea. Kusimamia uongo panahitaji kulinda uongo kwa uongo 100 ili uendelee kuwa uongo mzuri, lakini kusema ukweli unahitaji uongo hata kama utakufa, itafika mahali watakuelewa. Nawaambia hivi, hata mimi naweza nikasema leo hii natengeneza. Samahani watumishi wa Mungu, mafuta maji kwenye macho mate, ndio kusema kila mtu atakaye kuja kipofu anakuwa anapakwa tu matope. Lakini Mungu anaweza akakufunulia siku hiyo, mpe maji mtu, kuna shida eti? Sijui, mimi imani yangu ninaamini mafunuo kwamba Mungu anaweza kasema na mtu yoyote kwamba afanye chote. Lakini sasa kule Dar es Salaam kuna namna ambavyo watu wameweka mpaka mimi nikaingia. Kuna sehemu moja mtumishi mmoja mkubwa huyu anamfahamu, nafikiri wote tunafahamu mtumishi Mwasumbi, akasema nipeleke mahali fulani hivi, nikampeleka, yamejaa mle ndani. Sasa nimekaa pale kwenye ofisi yake, tumekaa hivi tumetulia, nasikia huko ibada inaendelea. Yule mtumishi anamwambia sasa mimi tunasema hivi, tumekaa hivi, hawa watu wanataka kujenga nini? Mbona naona malori? Anasema kuna mtu mmoja sasa, kuna malori ya mchanga. Malori ya mchanga hayo ni udongo wa upako. Watu wanapewa udongo, wanaombewa, wanaenda wanafanyia, unapeleka kwenye shamba lako. Alafu natoa hela. Maji yale yanauzwa shilingi 500 Dar es Salaam, nadhani hata hapa Mbeya. 500, lakini pale unanunua shilingi 5,000, mengine 2,000. Mtu huyu atakosa kuwa tajiri. Na watu wamejaa kuliko kawaida. Kwa sababu usidanganyike na vitu. Kubaliana na Mungu. Ukifanya yaliyo mema hakuna kinachoshindikana. Jamani, hata sisi ni watu ambao tulichoka kuliko kuchoka, lakini sio kama tulivyo. Haleluya. Mungu, usichanganye changanye, ukhoma homa uchela ukanisa ucheza na umbelo kali haleluya, ambaye Yesu huyo mababu zetu walimuondoa wakaweka miungu yao, na sisi tunataka miungu ya aliye hai irudi kwa Usoha. Usoha irudi kwa Mungu aliye hai. Na uhakika hili ni neno la unabii. Usoha iliyopo sasa hivi haitatia. Sura ya 4 ule mstari wa kwanza anasema mtoto anapokuwa mdogo hana tofauti na mtumwa ingawa ni mrithi. Geuka, Usoha irudi kwa Mungu aliye hai. Hakuna atakayezuia. Hawezi kuzuia hiyo. Atakayezuia atapata shida. Huwezi kumzuia Mungu aliye hai. Unaweza kuzuia ya watu. Ya kwangu unaweza ukayazuia, lakini sio ya Mungu aliye hai. Ukizuia ya Mungu unazuiaje? Ukazuia upepo hali ukaje ikana putu, utafanyaje? Itapita tu. Mungu aliye hai atapita tu. Watake wasitake atapita tu. Anayezuia atapingwa yeye. Yeye aliye hai lazima athibitike Usoha. Uende Ngungulu mpaka huu. Melala kwa ndugu yangu Martin hapa. Huyu kijana Mungu akubariki sana. Sijui yuko wapi. Huyo hapa. Haleluya. Si ukajishi. Mimi nimesoma historia ya uchifu. Ilikuwaje wakina Waifwani? Nikaanza kujifunza hatua hadi hatua.